Makambi mtaa wa Kisasa 2025. Kanisa la Mungu, habari za makambi? Hamjambo? Hamjambo tena. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Tuna mikutano hii, nadhani sasa ni mwisho mwisho mwa mikutano hii mwezi huu wa 9, ambako mwaka huu 2025 kanisa la Waadventista wa Sabato union zote hizi mbili tuna neno kubwa linalosema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ndio neno kubwa ambalo limebeba mikutano hii ya makambi, na limetoka katika ile aya ya Zaburi 62 aya ile ya 8 ambayo inasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Hiyo ndiyo aya iliyobeba mikutano hii kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Na sisi tumepata nafasi hii, wewe pamoja nami, wengine tukiwa wahudumu, wachungaji, walimu upande wa watoto, wahudumu kwa njia ya nyimbo, kwaya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke, karibuni. Karibuni sana. Msangalale, neno la Kigogo lenye maana furaha, watu waliochangamka. Mbukwenyi, wasinuka, mliwaswanu, mkuliachi. Haleluya. Lugha ya taifa la Dodoma. Kwa hivyo ni vizuri ukiwa unafahamu hivyo ili usipate ukapungukiwa afya. Kwa hivyo tunashukuru kuwa hapa, na bahati nzuri mtaa wa Kisasa, wakati nahamia huku Dodoma nilitumwa na jimbo. Mwenyekiti wakati alikuwa ni Pastor Toto Ndege Bwire Kusaga, na nikahudumu katika kuupanga mtaa huu. Lakini pia nimekuwa mshiriki wa kanisa la Msangalale 21, 22, baadaye ndipo nikahamia huko. Kwa sasa ushirika wangu ulipo haujahama bado, lakini nafikiri utakuja kuhama hivi karibuni. Kwa hivyo mimi ni mwenyeji hapa na waumini hapa ni wenyeji pia pamoja nami, lakini kanisa linakuwa, kwa hivyo wanaweza kawa wapo ambao hatufahamiani, na ni jambo jema tu kabisa. Na Mungu atubariki sisi sote kuwa katika mikutano hii 2025 hapa mtaa wa Kisasa. Ninawasalimia kutoka kwa mwenyekiti wa jimbo la ICF Mchungaji Emmanuel Andrew na mwazini wote na baadhi ya wachungaji ambao wanafahamu niko hapa, pamoja na kambi ambayo tumemaliza tu Sabato iliyopita, ambayo ni kambi la mtaa wa Kimara, na mchungaji chini ya mchungaji Peter John, waliwasalimieni. Na ninashukuru Mungu kwa nafasi hii. Wenzangu wamekuwa wakihudumu hapa, wachungaji, na mimi pia nafurahi pia nimefika na ninaungana pamoja nao katika huduma na ibada ya sikukuu hii ya vibanda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana nafasi hii ambayo ametupatia, na tutakuwa katika kusikiliza neno na tutajifunza pamoja, na Mungu wetu atatubariki. Tutakuwa na fursa ya sala, tutakuwa na fursa ya kuitikia mapenzi yake, kama ambavyo tunapata nafasi ya ibada kwa njia ya matoleo, tunapata nafasi ibada kwa njia ya sala, na tunapata nafasi katika kusikiliza neno, na tunamsifu pia kwa nyimbo za sifa. Hayo yote Mungu wetu anatutendea na anatubariki na yuko katikati yetu. Mungu atubariki tena na zaidi. Mchana huu wa leo tuna sehemu ya kwanza ya somo linalosema tumaini juu ya tumaini. Tumaini juu ya tumaini, sehemu ya kwanza. Na jioni tutakuwa na sehemu ya pili. Sehemu hii ya kwanza hasa imekusudia kutusaidia kufahamu kwa nini Mungu ametupatia neno hili, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kwa hakika tutatumia kama siku mbili kuona ili neno tumaini peke yake. Alafu siku nyingine itakayofuata ndipo tutaangalia maana ya kufunua mioyo ni nini. Na siku mbili ama karibu tatu, Mungu ndiye kimbilio letu. Aya hii ya Zaburi 68 aya ya 62 aya ya 8 ina maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, enyi watu mtumainini siku zote. Kwa hivyo inatoa wito kwa watu kumtumaini yeye, na sio siku moja ama mbili ama wiki ama mwezi, ila siku zote, imradi niko hai, mradi uko hai. Na itatuchukua siku mbili kuiona leo na kesho, hiyo sehemu ya kwanza ya hii aya ambayo imejengwa katika tumaini. Na sehemu ya pili ya hiyo aya, funueni mioyo yenu mbele zake. Ni nini maana yake kufunua mioyo yetu mbele zake? Na mwisho, Mungu ndiye kimbilio letu. Inamaanisha nini hiyo sehemu ya tatu ya aya hii ya Zaburi 62 aya ya 8? Zaburi 62 imeandikwa ama ni wimbo uliotungwa na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi. Lakini aliutunga majira gani? Aliutunga wakati ambako kijana wake Absalom alikuwa amepindua. Aliongoza majeshi aliyojitengenezea na akielekea ikulu Yerusalem kukabiliana na baba yake ambaye ni Daudi. Na Daudi akaondoka na timu ya askari wanajeshi na mkuu wa majeshi Yoab akaondoka, na aliondoka bila hata viatu na bila hata chakula. Na hiyo yote imeandikwa katika Zaburi. Wakati anaondoka, sio kwamba alikuwa anamuogopa Absalom, lakini alikuwa na sababu kubwa mbili. Ya kwanza, Yerusalemu mji wa amani. Tafsiri ya neno Yerusalemu, ndio maana unaona neno Salemu ama Shalom ni baadhi tu namna kutamka. Yerusalemu ambao ulijengwa, anauita mji wa Daudi, lakini anauita pia mji wa Mungu, Sayuni. Kwa hiyo hakutaka damu imwagike katika mji unaoitwa kwa jina la Bwana, hakutaka. Hivyo aliona aondoke. Sababu yake ya pili, hakuona ni jambo la maana kabisa, maana angelisema tunakabiliana, baadhi ya watu watakufa upande wa Daudi, lakini na upande wa Absalom, na hivyo aliona itakuwa hasara kubwa kwamba wanakufa, si kwamba wanakabiliana taifa jingine, lakini ni uasi ndani ya wana wa Israeli peke yao. Kwa hivyo kwa sababu hizi kubwa mbili, Daudi aliamua kuondoka Yerusalemu, na ili Yerusalemu isihusike katika kumwaga damu, na bado wanadamu wa Yerusalemu katika Yuda ama Israeli hawawezi kufa kwa sababu ya vita iliyotokana na wao wenyewe. Kwa hivyo aliondoka, akakimbia, akaharakisha kabisa. Ni ndani ya kipindi hicho ambacho unapata habari zake katika Samueli ile ya pili sura ya 15 mpaka sura ya 18. Kwa hiyo ni ndani ya kipindi hicho ambako mpaka anarudi ni baada ya kifo cha Absalom. Kwa hiyo alitunga huo wimbo ndani ya kipindi hicho. Wako walioona Daudi anastahili kupinduliwa, na miongoni mwao ni ile familia ya Sauli. Yuko mtu mmoja ambaye alitokea na kundi lake akimtukana Daudi, na askari mmoja alimwambia Daudi, niache nimpige nimuue, huyu ni mbwa mfu huyu. Daudi akasema, mwache, kama Bwana amemruhusu kutukana na kufanya hayo yote, mimi ni nani? Mwache atukane. Lakini pia Daudi alimzuia kuhani mkuu aliyekuwa amechukua sanduku la agano akija pamoja na yeye, akamwambia, rudisha, Mungu akinipa kibali nitarudi tena niingie nyumbani kwa Bwana, na kama sivyo basi, lakini usiliondoe sanduku la Bwana.
Kwa hiyo Daudi alikimbia, aliruhusu sanduku libaki, lakini hakuwa na nafasi ya kupigana vita na Mwanaisraeli yoyote. Kusudi lake la kwanza na msingi, haipaswi damu ya mtu yeyote kumwagika katika vita ile. Kwa hivyo alitoroka na haraka sana, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Vita ilikuja kulazimika tu baada ya kuonesha ya kwamba hakuna namna ya kufanya suluhu katika kile ambacho Absalomu alikuwa amefanya. Lakini wakati anatunga huo wimbo pia alielekezea uzoefu aliopitia wakati wa mfalme Sauli. Alikuwa mkimbizi akiwindwa kuuawa muda usiopungua miaka kama 10, akitoka sehemu kwenda sehemu mpaka alipoenda nje ya mipaka ya Israeli. Kwa hivyo ule uzoefu wa miaka hiyo ya kumkimbia Sauli ulirudi tena katika akili yake, na wakati huu ni kijana wake Absalom. Uchungu aliopitia wa joto, wa baridi, wa kiangazi, wakati huo kujificha katika miamba, katika mapango, katika misitu, wakati huu wa kukimbia, vilikuja tena akilini mwake, na ndipo akatunga wimbo huu wa Zaburi 62. Kwa hiyo 62 Zaburi ina maudhui ya maisha aliyopitia ya wakati wa Sauli akiwa anakimbia mbele zake, lakini na wakati wa Absalom. Lakini wimbo wa Zaburi 62 pia aliuweka wakfu kwa familia ya mtu mmoja anaitwa Yeduthuni. Yeduthuni ni nani? Yeduthuni alikuwa ni miongoni mwa waimbaji maarufu watatu wakati wa Daudi. Mmoja alikuwa anaitwa Asaf, anafahamika, lakini mwingine alikuwa anaitwa Heman na watatu ni Yeduthuni. Hawa walikuwa ni familia za Walawi katika wahudumu wa nyumba ya Bwana, ambao walikuwa waimbaji stadi wa kutumia vyombo vya mziki, lakini wanaojua noti za mziki. Hawa walikuwa wamejifunza kumtumikia Bwana na walikuwa wanamhudumia pia Bwana katika lango. Familia hii ya Yeduthuni ilikuwa sio familia ya kawaida unapokuja katika swala la uimbaji, lakini katika swala la kumtumikia Bwana. Habari zake zinatajwa kwa mtasari tu, andika katika Nyakati ya Kwanza sura ya 16 aya ile ya 41 na 42 inamtaja Yeduthuni, lakini pia Nyakati ya Kwanza sura ya 25 aya ya kwanza hadi ya 3, lakini pia aya ya 6, ya 7 na ya 8, ndipo unaona kulikuwa jumla ya hizi familia tatu. Familia zao zilikuwa jumla ya waimbaji 288 ambao Biblia inaeleza walikuwa wanavumisha sifa za Bwana na wakiimba ni kama mtu mmoja. Hawa ni kwaya ya watu 288. Ni kipindi kile cha Daudi. Sasa kama hizi familia tatu ambazo ziliunda hiyo kwaya, familia ya Yeduthuni, familia ya Heman na familia ya Asaf. Na ziko zaburi kadhaa Asaf pia upaona ametunga nyimbo na lakini huu wimbo ameudedicate, ameutoa kwa Yeduthuni. Na kwa nini Yeduthuni? Ni maudhui ya ule wimbo unaoonyesha vile Yeduthuni na familia yake walivyokuwa wa pekee wakati wao. Kwa hivyo huu wimbo ni wimbo wa ajabu. Kwa sababu ipi? Kwa sababu unahusu tumaini, na hili tumaini ni la pekee. Ndio maana somo letu inasema tumaini juu ya tumaini. Ni tumaini ambalo liko juu, na likifikiwa hilo basi ni kusema mwanadamu amepata wokovu. Na tutaiona vizuri Zaburi 62 kwa nini Mungu ameelekeza mwaka huu tuweze kuangalia kilichomo ndani ya wimbo huu wa Zaburi 62. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kutupatia nafasi ya kuwa mbele zako ili unene nasi, utubariki kile ulichoongoza watumishi wako kuelekeza akili zetu katika Zaburi hii kikaonekane tena kwetu, na ukitubariki utujalie kuitikia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwani mnahitaji mpaka ninarudia ndio msema amina? Yaani hamtaki hata kusema ndio iwe hivyo. Mmeanza lini?
Ni tangu makambi haya au imeanza tu leo? Kiasi kwamba mtu akisema akimalizia kusali anasema amina, ninyi mnakaa kimya. Inamfanya aliyesema amina ajiulize, hawa tulikuwa tunaomba nao ama walikuwa wamesafiri kwa kitambo? Kwa hiyo ndio maana nilibidi nirudie tena, katika jina la Yesu, amina. Zaburi 62 aya ya 8 inasema, na nitawaomba kufikia Jumatano tutakuwa tunaisoma sisi wote. Hatuweze kuwa na makambi haya na ni aya tu yenye maneno machache, alafu huwezi bado kuisema, ambayo ndio imebeba mikutano hii, na wimbo wenyewe ndio namba 69, cha kutumaini sina ila kitu gani? Ila damu yake. Sina kabisa, natumaini tu damu yake. Kitaja damu yake maana yake anatumaini kifo chake. Kifo cha Yesu pekee ndio tumaini letu. Kwa hiyo wimbo huo na hii Zaburi 62 aya 8 ambayo inasema, enyi watu mtumainini siku zote. Siku zote mtumainini siku zote. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Ndio aya yenyewe inavyosema. Kwa hiyo ni jioni tutaisema wote kwa pamoja. Bahati nzuri ni aya moja ambayo nitakutaka tuseme wote. Maana Zaburi 62 ina aya 12. Lakini nataka tu hii ambayo ndio imebeba mkutano wa makambi 2025. Sasa msomaji, hebu fungua Zaburi ya 62, tuangalie aya. Kabla hatujaingia Zaburi 62, kuna hatua za tumaini. Ziko hatua za tumaini, ziko 4, alafu hii ni ya 5. Ndio maana tunasema tumaini juu ya tumaini. Tumaini namba 1 ambalo mara nyingi huwa tunatiwa moyo pia kupitia uzoefu kama huo ni ile Zaburi 30, alafu soma aya ya 8. Wewe unaweza ukaandika mpaka aya ya 10, lakini tutasoma tu aya ya 8. Zaburi 30 aya ya 8. Hebu soma pale.
Neno la Bwana linasema, Ee Bwana,
Ndio. E Bwana,
nalikulilia wewe,
nalikulilia wewe.
naam, kwa Bwana naliomba dua.
Ndio. Kwake niliomba dua. Nalikulilia wewe. Kwa nini? Hii inazungumzia tumaini linalomlilia Mungu katika kudhihirisha hitaji lake. Hii huwa ni mtu akifikia amepitia changamoto maishani na anamlilia Mungu, anamlilia Mungu. Ninazungumzia mtu anamtumaini Mungu, anaumia lakini hawezi kumwacha Bwana, lakini anamlilia Mungu peke yake. Ameshikamana na yeye lakini hali sio shwari, ila hajamwacha Mungu. Hii inaitwa tumaini la kwanza ambalo linamfanya mtu asiondoke kwa Bwana, ila anamuomba Bwana aingilie kati kwa ajili ya kile anachopitia. Hiyo ni namba 1, tumaini linalo mlilia Mungu. Tumaini namba 2, fungua pamoja nami Zaburi ya 55 na usome ile aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Kwa hakika wewe andika 1 mpaka 5, lakini tutasoma aya ya kwanza mpaka ya 3 peke yake. Hebu soma pale Zaburi ya 55 aya ya kwanza hadi aya ya 3.
Neno la Bwana linasema, Ee Mungu, uisikilize sala yangu,
Ndio. Aha. Sikia sala yangu.
wala usijifiche nikuombapo rehema.
Ndio.
Unisikilize na kunijibu.
Ndio.
Nimetanga tanga nikilalama na kuugua
Nalalama na kuugua
kwa sababu ya sauti ya adui.
sababu ya adui. Komea tu pale. Hii ni tumaini linalolalama, ni tumaini linalougua. Ukisoma maelezo yanayofuata unaona kiwango cha maumivu kilivyoongezeka. Kuna tofauti na ile namba 1, tumaini linalomlilia Bwana. Lakini hili unaposikia anaugua, analalama. Ndio maana baadhi ya watu wanaita kama ni maombi ya kuugua ama ya kulalama. Lakini nisikilize, ni tumaini. Baadaye utakuja kuelewa ni nini tumaini ambalo unaugua kweli, unalalama, lakini bado huwezi kumwacha yeye, na hajajibu, Hajatenda lolote. Ni tumaini linalougua, tumaini linalolalama. Unapitia uzoefu mchungu zaidi, lakini bado unafahamu ni Mungu tu aliye na ufumbuzi, na ni sala na ni dua katika tumaini la afanye kitu maishani mwa huyu anayelalama. Hili ni namba 2, ni hatua ya pili. Maumivu yameongezeka sana, lakini huwezi kumwacha, na uko mbele za Bwana ili afanye kitu maishani mwako au maishani mwangu. Tumaini linalougua, linalolalama. Hii ni hatua ya pili. Na hatua ya tatu ya tumaini, nenda pamoja nami katika Zaburi 77. Zaburi 77. Zaburi 77 ni mojawapo ya zaburi ambazo imewekwa pia wakfu kwa ajili ya Yeduthuni. Ni kwa mfano Zaburi 69 na Zaburi 77 na Zaburi 62 ni kwa ajili wakfu kwa ajili ya Yeduthuni. Zaburi 77, hebu soma aya ile ya kwanza mpaka ile aya ya 5 usikie utangulizi wake, alafu tutaenda aya ile ya 7 mpaka ya 9. Hebu soma.
Neno la Bwana linasema, nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atasikia.
Ndio atasikia.
Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyooshwa usiku, haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipotaka kumbukumbu, Mungu alinifadhaika, nalifadhaika.
Angalia, hebu isoma tena vizuri hiyo aya.
Nilipotaka kukumbuka,
Nilipotaka kukumbuka,
Mungu alifadhaika.
nilipotaka kumkumbuka Mungu. Angalia, hebu isome tena hiyo aya.
Nilipotaka kukumbuka, Mungu alifadhaika. Nalifadhaika.
Ehe. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nikafadhaika,
Nilipotaka kutafakari, roho yangu ilizimia.
ilizimia.
Ulizishika kope za macho yangu zisifumbuke.
Ndio.
Naliona mashaka nisiweze kunena.
Nikashindwa kunena.
Nalifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita.
Ndio. Zilizopita. Kwa hivyo anaeleza vile ambavyo hakuweza kulala usingizi, maana macho yake hayakufumba. Anaeleza tabu aliyopitia, mikono yake imenyoka, anamlilia Bwana mchana usiku, anaendelea. Sasa angalia, Mungu amekaa kimya, ameanza unijibu na nini, mbingu hazijafanya chochote. Sasa anasema akaruhusu. Sasa angalia tofauti ilivyo, angalia ile aya alikofikia, aya ile ya 7, aya ya 8, aya ya 9. Pale kuna maswali 6 anayojiuliza. Ana maswali ambayo anajiuliza lakini hakuna majibu yake. Hebu sikiliza aya ile ya 7, ya 8 na ya 9. Yuko bado katika tumaini hilo ambao utaweza ni tumaini gani hilo? Hebu soma.
Je, Bwana atatupa milele na milele?
Ndio. Angalia vizuri, Bwana amefanyaje hapo?
Je, Bwana atatupa? Je, Bwana hatatupa? Je, Bwana atatupa milele na milele?
Bado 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 bado.
Je, Bwana atatupa? Bwana atatupa? Bwana atatupa.
Nani yuko na Biblia kubwa hapo? Hebu angalia hapo, angalia vizuri. Nina wasiwasi huenda hiyo version ilionayo inaweza ikawa imesema hicho kitu. Hebu nenda kwenye hiyo karatasi kabisa. Imeandikaje? Hiyo aya ya 7.
Zaburi ya 77 na ule mstari wa 7.
Hebu angalia hapo imesemaje?
Je, Bwana Atatupa milele na milele?
Imeandika atatupa.
Yeah. Atatupa. Ndio version hii.
Yaani nimeshasikitika tayari. Da. Kwa kweli.
Basi tuangalie version nyingine
Inasemaje hiyo nyingine?
77 ule mstari wa 7 inasema, je, Bwana hatatutupa?
Kazi kweli kweli. Safari hii mimi nifungue na ya kwangu kwa kweli. Biblia ziko.
Bwana atatutupa milele na milele.
Hiyo umesomaje?
Atatutupa.
Hiyo imeandika atatupa. Alafu nyingine imeandikaje? Atatutupa. Hiyo ndio iko sahihi. Ndio maana unaponunua Biblia kuna wakati unaekodoa, lakini sasa huwezi kujua hiyo aya itakuwa imetafsiriwaje. Je, Bwana atatutupa milele? Ni swala la kutupa, to cast down. Ndio ninalozungumza pale. Ndio neno lililoko pale. Je, Bwana atatutupa milele? Hebu angalia, kuna mwingine naye kwake imeandika atatutupa. Ehe, hiyo ndio ninayozungumzia hiyo.
Sawa.
Si ndio maana nilipoona unakazana hapo nikajua itakuwa hiyo unayosoma kuna namna ya kutafsiri imefanyika hapo. Kwa hivyo hebu isome sasa. Aha.
Je, Bwana atatutupa milele na milele?
Aha. He, Bwana atatutupa milele na milele, swali la kwanza. La pili,
Asiwe na fadhili kwetu kamwe.
haya maana hana fadhili kabisa kwetu kamwe. La tatu,
Rehema zake zimekoma hata milele.
Hiyo Biblia inabidi tuje tuitafute nyingine. Hiyo. Je, Bwana, ngoja nisome hapo usikie. Je, Bwana atatutupa milele na milele? Hatatenda fadhili tena kabisa? Tuko sawa huko? Hiyo ni swali la pili. Hatatenda fadhili tena kabisa. Alafu aya 8, rehema zake zimekoma hata milele. Hiyo ni swali la tatu. La nne, ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Namba 5, aya ile ya 8, Mungu amesahau fadhili zake. Na 6, amezuia kwa hasira rehema zake. Hayo ni maswali 6. Yaani baada ya kuomba hakuna Mungu anachofanya, yuko kimya, ndipo unaona anaingia hapa. Hey. Yaani hii ni kitu gani anachofanya hiki? Hii ni tumaini linalotoa hoja. Ili namba 3 linatoa nini? Hoja. Ngoja nikueleze kidogo hapa. Namba 1 linamlilia Mungu, limemshikilia Bwana na linasubiri Bwana ingilie kati. Namba 2 linavuka hatua hiyo, maumivu yamepanda, yuko katika kuugua na kulalama. Hii ni kiwango cha juu mno cha maumivu anayopitia mtu, lakini bado amemtumaini yeye, amemshikilia yeye Bwana. Hili namba 3 liko hivi, linaacha kumlilia Bwana. Sikiza vizuri hapa, linaacha kumlilia Bwana, lakini kuna jambo moja tu, linaingia katika kutoa hoja. Kutoaje hoja? Hapa akili inaanza kutumika.
Hivi Mungu aliwahi kutenda katika bahari ya Shamu, alitenda katika mto Yordani, alileta mikate toka juu angani, watu wakala, alifunua maji katika mwamba. Ni kusema hivi Mungu amebadilika, ametutupa milele, rehema zake zimekoma, fadhili zake imekuwa hivi. Yaani hapa anamlinganisho na alichosema Mungu na kinachoendelea sahihi kuhusu Bwana. Mbona yuko kimya? Mbona hakuna anachokifanya? Ndipo anajiuliza. Hapa ni wakati ambako wewe na mimi unachukua ahadi za Bwana, unarekodi kwenye karatasi yako, unaziandika kwenye kitabu chako, unazidai hizo ahadi. Na mara nyingi unasikia mchungaji Semba ama mtu yeyote anasema tukiandika ahadi za Bwana halafu zidai mbele za Bwana. Kwa hiyo unachukua zile ahadi, unaandika, unazidai, na una mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mwisho unaanza kuhoji, hivi ndio kusema huyu Mungu aliyefanya wakati huu ndio Mungu aliye pamoja nasi leo? Yuko kimya, hakuna anachofanya, na unadai ahadi za Bwana na hakuna anachotekeleza. Hiki ndicho kilichopata katika hatua ya Zaburi 77. Je, ni kusema Mungu amebadilika? Ni kusema ametutupa milele? Mbona hatendi kama alichokwisha funua manabii wake wakaandika na alichoahidi kutenda? Hili ni tumaini linalotoa hoja. Unatumia akili sasa, unarudi kwenye maandiko, unamchukua Mungu katika neno lake, unamweleza si ni wewe uliyefanya hiki, mbona ndiye uliyesema hiki, ulitenda hivi siku fulani, uliwatendea watu wako namna hii, mbona imekuwa hivi kimya? Tumaini linalotoa hoja. Na mara nyingi ikishakuwa hatua kama hii, ndipo muombaji anapofikia hatua ya kutokuamini kama Mungu anamsikia. Na hapa ndipo huwa tunaweka harambee za sala. Mnikumbuke katika kusali. Na hapa ndipo unasikia maombi ya mnyororo yanatajwa. Hapa ndipo mwaliko wa kanisa fulani, mwaliko wa kundi fulani, mwaliko wa watu fulani, jamani mnisaidie kuomba. Ni kama harambee ya ujenzi wa kanisa. Saa nyingine Mungu anahitaji harambee, na unaweza usielewe ni harambee, kwa sababu kuna lugha yasema kanisa linapoomba. Mara nyingi inapotokea hivyo, si tunaona ya kwamba juhudi ya wanadamu inapokuwa kwa wingi, tunaona kama Mungu anashawishika kufanya. Na saa nyingine hata baada ya hatua hiyo kupitia, bado mbingu ziko kimya, hakuna kinachofanyika chochote. Yaani ni tumaini ambalo watu tunamwambia Bwana, lakini tukirejelea katika kile alichosema, yale ambayo Mungu ameahidi, kile ambacho Mungu amewahi kutenda na ambacho ameahidi kutenda kwa watu wake. Kwa hiyo tunapozungumza katika kile alichotenda, kile alichoahidi, kile alichowafunulia watumishi wake kwamba Mungu ni mwaminifu katika neno lake, katika ahadi zake. Hapa ndipo tumaini namba 3 linahusu, tumaini linalotoa hoja. Hii ni hatua ya tatu. Na sikilizeni tu vizuri, kwa sababu hii mkutano ya makambi ya 2025 haiko kwenye mojawapo ya matumaini hayo. Ndio maana inabidi nianzie kule unaweza kufahamu unaposema nitakwenda nikimtumaini Yesu kwa mujibu wa Zaburi 72 aya 8, ni nini maana yake kinachosemwa pale? Tumaini linalotoa hoja. Hebu soma sasa aya ya 10. Ndiposa akaja kuelewa. Tumaini linalotoa hoja linafikia hatua mwanadamu anafahamu. Na right tukifahamu ukweli huu, kwa sababu yale maswali yote 6 yana maana moja tu, Mungu amebadilika. Hebu soma aya ya 10, Zaburi 77.
Neno la Bwana linasema, nikasema,
Linasema, kisha akasema hivi,
ndiyo udhaifu wangu huo,
huo ndio udhaifu wangu.
lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake.
Huo ndio udhaifu wangu. Lile neno udhaifu manake ni ugonjwa, yani ndio tatizo langu. Na nini anasema ni tatizo? Kumbuka amemaliza tu zile yale maswali 6, na anasema huu ndio udhaifu. Kanisa, huu ndio
Udhaifu wake.
udhaifu. Upi huo? Upi sasa?
Aliye juu.
Ngoja. Maana anapofikia pale ndio anatoa hitimisho kwamba kumbe mimi ndiye nina shida. Ndio nauliza udhaifu wake ulikuwa ni upi? Mnazungumzia tumboni. Sauti haifikii kule huko. Mnasema na Maswali sita. Yale maswali sita yalihusu nini? Hivi si nilizungumza hapa, kumbe mlisikia kama moshi unapita. Mkafumba macho. Nilieleza hivi yale maswali sita yale yote yanamaanisha hivi Mungu amebadilika. Unajua anamrejelea Mungu kwenye neno lake. Hebu soma tena yale maswali sita. Je, Mungu ametutupa? Hebu soma tena usikie aya ile ya 7. Maana ni vizuri unaposoma usikilize hivi anamaanisha nini pale. Hebu soma aya ya 7.
Je, Bwana atatutupa milele na milele,
Ndio. Bwana atatutupa milele na milele. Ndio hicho anachoeleza. La pili,
asiwe na fadhili kwetu kamwe?
hana fadhili kwetu kabisa. Wewe elewa tu kwenye ya kwako ile nyingine. Hii ni kwa mujibu wa alionayo yeye. Na tulishaga ielewa. Aha. Swali la tatu akaulizaje?
Fungu la 8 linasema rehema zake zimekoma hata milele,
Aha. Jini kusema amekomesha rehema zake hata milele.
ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote.
Aha.
Fungu la 9, Mungu amesahau fadhili zake,
La tisa, je, amesahau fadhili zake?
amezuia kwa hasira rehema zake.
Ni kusema amezuia kwa hasira rehema zake. Sasa akishamaliza tu hivyo, anaingia aya 10, isome sasa usikie.
Nikasema,
Nikasema
ndiyo udhaifu wangu huo.
huu ndio ugonjwa wangu. Ndio nauliza sasa, udhaifu wake ni upi? Nilieleza yale maswali yote yanamaanisha hivi, ni kusema Mungu amebadilika. Hivi umewahi kufikia hatua unasoma Biblia anavyojieleza Bwana, halafu unaona maisha yako katika uhalisia hauoni kama Mungu anatenda kile alichosema katika Biblia? Umewahi kupata kitu kama hicho? Unanukuu aya, unarejelea Biblia, lakini ukiona ni kama vile Mungu hatendi, mwisho unasema ndio kusema umesahau rehema zako, umekomesha kabisa fadhili zako, umetutupa kabisa milele, ndio kusema ahadi zako leo. Yani unapofikia pale, yani hapo unamchukua Bwana, unaanza kuhojiana naye kwa kila alichokwisha sema, alichokwisha tenda na alichoahidi kutenda, lakini unaona kama amekaa kimya. Jibu linakuja hivi, Mungu amebadilika. Halafu akaishia kusema huu ndio ugonjwa, hii ndio tatizo langu, kwamba Mungu amebadilika. Ukweli ni huu ndugu zangu, hilo ni tatizo letu, ni tatizo letu mno. Yaani maisha yakiendelea vibaya na yanaongezeka kwa ubaya, changamoto juu ya changamoto, na umekomaa kuomba, umetoa mwaliko wa watu wasaidiane kuomba na hakuna kinachotokea. Unafikia hatua na kusema Mungu wa kipindi kile sio tuliye naye saa hii. Hiyo ndio inaitwa tumaini nalotoa hoja, na mpaka hatua hiyo Mungu amekaa kimya, ndipo akaja kugundua hii ndio tatizo langu, huu ndio udhaifu wangu. Upi? Mungu habadiliki. Kusema ya kwamba amebadilika ni tatizo langu, kwa sababu tunaposoma ile Yakobo 1:17 inasema katika kila kutoa kuliko kwema ushuka kutoka kwa Baba aliyoko juu mbinguni, kwake hakuna kugeuka geuka wala kubadilika. Bado tunasoma Waebrania 13 na ile aya ya 8, Yesu Kristo ni yeye yule lini? Jana halafu leo halafu. Kwa hiyo ni ugonjwa ukudhani Mungu amebadilika, ni ugonjwa wetu. Ukipata wazo lolote kwa vile Mungu hajakutendea hiki, Mungu hajafanya hiki, na unaona mbona huyu sio kama yule. Na baadhi ya watu wanasema unajua Mungu wa Agano Jipya sio kama Agano la Kale. Wanamsemea vibaya kwa sababu Mungu habadiliki. Ukipata wazo la kudhani Mungu wa kitabu cha Zaburi ni Mungu tofauti yule wa kitabu cha Injili ya Yohana, utakuwa wewe ndio tu akili yako imebadilika, maana Mungu habadiliki.
Mtu yeyote akipata wazo kwamba huenda Mungu amenibadilikia, Mungu amenitupa milele, fadhili zake hazipo, huo ndio ugonjwa wa mwanadamu ambaye hajamjua bado Bwana. Tumaini linalotoa hoja linamchukua Mungu katika Biblia, linamuelezea vile alivyotenda na kutaka kumwambia Bwana ya kwamba mbona safari hii hujatenda, mbona maisha yangu imekaa kimya na miaka zaidi ya 10 na kitu, hakuna kinachofanyika. Je, umebadilika? Mungu alimsaidia kujua huu ni ugonjwa wa mwanadamu, maana Mungu habadiliki. Hoja, tumaini linalotoa hoja. Namba 4, bado Zaburi 62 haiko kabisa kwenye hilo tumaini. Namba 4, nenda katika Zaburi 80 alafu some aya ya 14. Wewe unaweza ukaanzia aya ya 8 ukaandika aya ya 8 mpaka ya 16, lakini sisi tutasoma aya ya 14 peke yake. Zaburi 80, hii ni tumaini ngazi ya 4. Hebu soma usikie.
Zaburi 80 mstari wa 14, neno la Bwana linasema,
Wa 14 ndio linasema,
Ee Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi
tunakusihi urudi, utazame toka juu uone,
tunakusihi rudi, ndio
ujie mzabibu huu.
ujie huu mzabibu. Unajua kitu gani anaeleza kwenye hiyo Zaburi? Anaelezea taifa la Israeli kama mzabibu, namna ambavyo anaeleza kama vile Mungu ndiye amebomoa ukuta na sasa wapita njia wamebomoa, wamewaharibu, wamefanya hiki na kile. Mtunzi wa wimbo huu yuko kwenye tumaini linalosihi. Hili ni tumaini namba 4. Tumaini namba 1 linasemaje? Nione kama tuko pamoja. Namba 1 linasemaje? Tumaini linalomlilia Mungu. Namba 2, tumaini linalolalama ama kuugua. Tumaini namba 3 linalotoa hoja. Tumaini namba 4 linalosihi. Hili tumaini linalosihi likoje? Angalia tofauti ya tumaini linalosihi na yale mengine. Hili tumaini alishughuliki tena na ahadi za Bwana ili Mungu alitendee. Lile la kwanza na la pili, kinachotofautiana ni kiwango cha maumivu na kuzungumza na Bwana, ndio tofauti. Lakini yote yako kwake na Bwana anahitajika kwao afanye kitu kwao. Namba 1, namba 2. Lakini namba 3 nayotoa hoja zenyewe linahangaikia sasa alichosema Mungu na linamuona mbona hatendi kama alichosema. Tumaini linalotoa hoja kwamba Bwana, si ulisema hiki, uliahidi hiki, uliwahi kutenda hiki, ulifanya hiki na kile. Kwa mfano ukisoma ile Zaburi, japopita katika bonde la uvuli wa mauti nitafanyaje? Halafu unaona unapitia hapo na uone kama Bwana yuko pamoja na wewe. Unaenda kwenye ile Mathayo 28, unasema nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari, kwenye aya 20. Na unaona baadhi ya maisha yako kama vile haiko pamoja na wewe. Ndipo unapoorodhesha hapo, unamsemea Bwana kwenye ahadi zake na jinsi alivyosema ya kwamba niite nami nitakuitikia nami nitakuonyesha mambo makubwa ya magumu usiyojua. Hapo umeenda kwenye Yeremia. Unaenda pia hapa ya kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kisha unachukua hiyo ahadi kwa mujibu wa Mathayo hiyo. Mbona Mungu anaonekana afungui mlango na bisha afungui, ninaomba hanipi, nafanya hiki na kile. Siku zinaenda, hali ni tete. Hilo ndio tofauti na yale mawili ya kwanza. Hapa unamsema Bwana kuhusu alichotenda, unarejelea alichoandika, unarejelea alichoahidi, lakini bado Bwana yuko kimya. Ndiposa unakuja, je, ni kusema ametofautiana, amebadilika? Tukaona ni ugonjwa wa mwanadamu, Mungu habadiliki. Lakini hili namba 4 haliko tena kwenye kurejelea alichosema Bwana, badala yake linakwenda kwa Bwana kwa namna hii: Mungu, hapa sio mimi tena wala chochote, ninaomba ajenda ulio nayo wewe, kilichofanya ukamtoa Israeli nchi ya Misri, kwa sababu hiyo utaiona akirejelea jinsi alivyomtoa Misri akaenda akampanda pale Palestina kama mzabibu, na sasa hali inavyotokea. Nasema yale makusudi ya kumtoa Israeli nchi ya Misri ukamleta nchi ya Kanaan, yale makusudi uliokuwa nayo Bwana yatimize peke yako, sio kwa sababu sisi tuna lolote la maana. Hapana, hatuna lolote la maana, ila tu tunaomba kusudi lako ukalitende kwa ajili ya taifa lako. Hili ni tumaini namba 4.
Namba moja. Namba mbili, maumivu yanaongezeka. Namba tatu, tunamrejelea Mungu kwa alichosema na kudai ahadi zake, na tunadhani ya kwamba amebadilika, kuona ya kwamba hatendi kile ambacho manabii wameandika juu yake. Lakini namba nne ni pale ambapo tunamwomba Bwana atende kulingana na ajenda aliyo nayo, makusudi yake mwenyewe, sio uzuri ndani yetu, kwa sababu yake mwenyewe, kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya maamuzi yake, kwa ajili ya makusudi aliyo nayo, kwa ajili ya watu wake. Sio sisi, hatuna sifa yoyote, ila tu kusudi lako pekee na litendeke. Tumaini linalosihi. Somo hili sehemu ya kwanza, tumaini juu ya tumaini. Zaburi 62 haizungumzii katika hayo yote manne, haisemi kabisa. Badala yake sikiliza inavyosema. Soma Zaburi 62, turudi kwenye mahali ambako huu wimbo umetokea. Kwa nini anaeleza hivi? Kwa sababu Zaburi 62 aya ya kwanza mpaka ya 7 ni uzoefu aliopitia Daudi maishani mwake. Halafu aya ya 8 mpaka aya ya 12 ni wito anaotoa kwa watu wote wapate uzoefu huo mzuri aliouona kwa Bwana. Kwa hiyo ni mwaliko, na aya yetu ya mkutano imetoka katika hiyo sehemu ya pili ya wito anaotoa Mungu kupitia kinywa cha Daudi ya watu wamtumaini yeye. Lakini aya ya kwanza mpaka ya 7 ni kila alichopitia Daudi maisha yake binafsi, ambacho ndipo tunapaswa kuanzia pale ili kuweza kujua anapotoa mwaliko, enyi watu mtumainini siku zote, lazima kwanza urudi anamaanisha nini. Soma aya ya kwanza na ya pili, Zaburi 62.
Neno la Bwana linasema, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya,
Nasema, unasikia anachokieleza? Nafsi yake inamngoja nani? Inamngoja Bwana Mungu kwa kimya, yeye peke yake, kwa kimya. Inamngoja yeye kimya peke yake. Halafu kwa maana wokovu
kwa maana wokovu wangu kutoka kwake.
watoka utoka kwake. Aya ya pili,
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu,
yeye peke yake ndiye mwamba, afu ndio wokovu wangu na ni ngome yangu, sitatikisika sana.
ngome yangu, sitikisika sana.
Sasa angalia anachokieleza, nafsi yangu ya mngoja Bwana kwa kimya peke yake, ya mngoja yeye kwa peke yake kwa kimya. Angalia aya ya 5 tena, aya ya 5 Zaburi 62.
Na
Ile aya ya kwanza ni kama anatoa taarifa, ni kama anaambia watu wa mtaa wa Kisasa, nafsi yangu ya mngoja Bwana peke yake kwa kimya. Lakini ukiingia aya ya 5 sasa sikiliza anachokisema. Hebu soma aya ya 5.
neno la Bwana linasema, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya,
Nafsi yangu ndio. Sasa angalia, kuna mabadiliko hapa. Ile ya kwanza ilikuwa ni kama anatoa matangazo, nafsi yangu ya mngoja Bwana kwa kimya peke yake. Lakini hii ya 5 inasema kwa nafsi yake. E nafsi yangu mngoje Bwana kwa kimya. Halafu anarudia maana yeye peke yake. Angalia malizia hiyo aya ya 5, kwa sababu kwake kunatoka nini?
tumaini langu hutoka kwake.
Tumaini langu natoka kwake. Halafu kiingia aya ya 6, yeye ni mwamba, yeye ni wokovu. Kwa hiyo anayerudia yale maneno aliyosema pale. Nataka uone hivi, tumaini la Zaburi 62 lina sifa zifuatazo. Ni tumaini linalomngoja Mungu pekee, lakini kwa kimya. Tuko sawa? Yaani yuko ndani ya shida na dhiki. Ndio maana utaona aya ya 3 na ya 4 ya Zaburi 62 anaelezea mateso kwa mtasari aliyopitia. Lakini nimekueleza alichopitia kipindi kile cha Absalom na mfalme Daudi. Lakini hii ni Zaburi 62 ambayo haisemi juu ya Mungu chochote, haimwambii Mungu chochote. Yuko mbele za Bwana, lakini haimwambii Mungu ingilia kati, njoo niokoe, niko katikati ya dhiki, ninawindwa, ninafuatiliwa, hali ni tete. Mungu ingilia kati, ingilia kati uniokoe, ninaumwa, hali ni mbaya kiuchumi. Zaburi 62 haielezei hoja yoyote, haielezei changamoto yoyote kwa Bwana, ila yuko mbele za Bwana, lakini yuko kimya, hasemi kabisa na Bwana kwamba Bwana ingilia kati, hapana. Lakini hali ni mbaya anayopitia, na anaeleza mngoje Bwana kwa kimya. Sifa yake ya pili iko hivi, hii tumaini linalokaa kimya liko hivi, halimwambii Bwana moja, mbili, wala halishughulikii mazingira anayopitia.
Kama ni ugonjwa, tumaini hili halitaji ugonjwa. Kama ni hali ya kiuchumi, halimwambii Bwana ingilia kati ya hali ya kiuchumi. Kama ni mahusiano, halizungumzi chochote. Badala yake, hili ni tumaini linalosema na nafsi yake. Nafsi yangu, mngoje Bwana. Yaani maana yake ni kwamba tumaini la Zaburi 62 linagundua hivi, shida haiko kwa Bwana. Yaani hata Mungu akikaa kimya upande wake, Mungu hajabadilika, Mungu bado ni mwenye rehema, Mungu bado ni wa kweli, Mungu anajali. Lakini amekaa kimya, simwambii chochote, wala sina hoja na yeye, sina shida kabisa. Jambo la pili, hali ya hewa ni mbaya, ugonjwa unaongezeka, uchumi umeharibika. Yaani mtunzi anasema hivi, shida haiko kwenye mazingira yaliyobadilika, haiko kwenye changamoto, ila amegundua hivi, mwenye shida ni mimi mwenyewe. Nafsi yangu, ngoje Bwana kwa kimya. Neno lile ambalo linatumika pale linaitwa damim ama damia la Kiebrania, lenye maana kuwa bubu, damu. Ndio naona Kiingereza tumia neno damu, yaani mtu anakuwa bubu, kiziwi, hawezi kusema, na sio mdomo ila nafsi. Ndio neno nafsi inaitwa nefesh, ambayo nefesh maana yake uhai, maana yake nafsi iliyo hai, maana yake ni yule ambaye katika hali zote, ama nia ama akili. Kwa hiyo anaeleza kwa nini wewe nafsi hautulii? Si ungoje Bwana kwa kimya, maana Bwana hana shida yoyote. Haya mazingira yanayofanywa unapapatika hivi, unarukaruka hivi, mbona mazingira hayana shida? Shida ni mimi, nafsi yangu. Kwa hiyo hapa ni tumaini ambalo linaona changamoto haiko kwa mazingira, haiko upande wa Bwana, iko kwangu mwenyewe. Sasa angalia kitu cha ajabu. Anasema nafsi yangu na imngoje Bwana kwa kimya. Hebu nenda Zaburi 131. Ni zaburi ambayo ina aya tatu pekee, lakini naomba usome ile aya ya pili. Zaburi 131 na ile aya ya pili itueleze nini maana ya hilo neno damim, kwa kukaa kimya mbele za Bwana. Yaani uko mbele za Bwana lakini umwambie Bwana ingilia kati. Wala umwambie Bwana badilisha mazingira. Hebu soma Zaburi 131 na ile aya ya pili. Sikiliza anachosema.
Neno la Bwana linasema,
Anasema
hakika nimeituliza nafsi yangu
nimeituliza nafsi yangu
na kuinyamazisha
na nimeinyamazisha
kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake.
kama mtoto aliyekoma kunyonya.
Kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu.
Ndivyo roho yangu ilivyo kwangu, nimenyamazisha nafsi yangu kama mtoto aliyeachishwa kunyonya. Ngoja kidogo sikiliza, kwa sababu neno lile ile damim, yani kunyamazisha. Anaposema nafsi yangu mngoje Bwana peke yake kwa kimya, damiam, ambayo pia inatajwa hapa hapa, nimefanya damia, nafsi yangu nimeinyamazisha, imekaa kama mtoto aliyeachishwa kunyonya. Yaani waulize swali kidogo mkutano, ili uweze kujua Zaburi 62 tumaini linalokaa kimya ama tumaini hilo linafananaje. Kama mama huko hapo una watoto wawili, mmoja ana muda wa mwaka mmoja na bado unamnyonyesha, halafu mwingine ana miaka 4 alishaacha kunyonya. Huyo wa mwaka mmoja aliwahi kutembea pia na anaweza kukimbia. Mama ameondoka muda mrefu, amerudi labda baada ya masaa 5 au 6. Wote watamkimbilia ama watamkimbilia? Wote watamkimbilia, si ndio? Lakini wakati wote wanamkimbilia wana maudhui tofauti. Maudhui ya yule anayenyonya anamkimbilia mama kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunyonya. Umejibu vizuri kabisa. Yule asiyenyonya anamkimbilia mama kwa ajili ya nini? Sema niambia, wote wanamkimbilia. Anamkimbilia kwa ajili ya nini? Kwa sababu ni mama. Yule anayenyonya, nimesikia mmoja anasema amemiss. Nimekuelewa. Yule anayenyonya, yani mama akitokea akili yake ya kwanza ni nyonyo. Na atamkimbilia, anakwenda kumuao, lakini lazima anyonye. Na akishanyonya ameshiba, jamaa anashuka, ana time. Biashara nyingine inafanyaje? Inaendelea. Yule mwingine ambaye anyonyi anamkimbilia mama, hana time na nyonyo za mama.
ila ana time na uwepo wa mama yake. Wote wote wanamkimbia mama, lakini wana msukumo tofauti. Yule wa kwanza ni msosi, huyu wa pili ni uhusiano na mama yake, ile intimacy yake. Yaani yeye amefurahi mama amerudi, anamfurahia mama na hata muomba nyonyo, maana alishakoma kuachishwa. Huyu mwingine yeye pirika pirika zake zote aende kunyonya. Hii ndio tofauti ambayo Biblia inaeleza. Nimemngoja Bwana kwa kimya, na anatueleza nini maana yake? Kama mtoto aliyeacha kunyonya, ndivyo nafsi yangu nimeinyamazisha mbele za Bwana. Anachoeleza Daudi 62 ni hivi: yeye kwake kwa Bwana, anapokwenda kwa Bwana haendi na orodha ya mahitaji. Niokoe katika ugonjwa, niokoe katika uchumi, niokoe katika hiki kinachoendelea. Yaani yeye akienda kwa Bwana, akiona Bwana amepatikana, ni swala la mahusiano na sio nyonyo zake. Niwaambie ndugu zangu, leo dunia hii kama uweze kujua hali ni mbaya kweli kweli. Unaposikia habari ya miujiza, habari ya ishara, habari ya maajabu, na watu wanaenda kwa wingi, watu wanatamani Mungu afanye kitu kwao. Yaani wao Mungu wanachojivunia kwake ni nyonyo zake. Kama Mungu hawezi kuwapa maziwa, wanajiuliza, mbona umekaa kimya? Je, umebadilika? Mbona hujatenda kama kipindi kile? Wanafurahia sana kazi anazozifanya Bwana maishani mwao. Ndio maana Biblia inaeleza katika Yohana 1 ile aya ya 12 inaeleza neno hili ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, hao waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Wote waliompokea aliwapa nini? Aliwapa uwezo waliompokea yeye na sio waliopokea vitu vyake. Ukristo leo unasaidia vitu vya mama. Kama hana nyonyo, huyo sio Yesu. Kama hajaniponya, huyo sio mwema. Kama hajanipandisha cheo, Mungu amebadilika. Kama hajaondoa changamoto anayopitia, mbona Mungu umekaa Bwana kwa kimya? Mara huko leo pale, huko kwenye maji ya upako, huko kwa wapiga ramli, mara huko hiki na kile. Si ungoje Bwana, mbona hautulii? Mbona haukai kimya? Hiki ndicho ambacho neno la Bwana katika mikutano hii inalileta tumaini lililo juu ya tumaini, lisilohusika na vitu vya Bwana, bali Bwana mwenyewe. E nafsi yangu, ngoje Bwana kwa kimya, nyamazisha nafsi yako. Yaani ina maana hivi, hata kama hutapata chochote, hata kama hali ya ugonjwa haitakuwa shwari, hata kama hali ya kiuchumi itaharibika, bado utaiambia nafsi, tulia, Mungu bado ni mwema, bado hajabadilika, bado yuko hai, yuko pamoja na mimi. Wewe ndio una shida nafsi yangu, wewe ndio haukai, wewe ndio hautulii. Na hii ndio tumaini lililo juu ya tumaini, tumaini linalomngoja Bwana tena kwa kimya. Halihangaiki na Bwana, halihangaiki na mazingira yanayopitia, linahangaika na nafsi yangu. Ukiona uko mbele za Bwana na mzigo wa sala, uko kwenye mahitaji, yani ndio mahitaji kila siku, hayo ndio unayomlilia tu Bwana. Asubuhi unamlilia Bwana, mchana hayo ndio unayoorodha, kila siku uko namna ile. Unamfanya mama awe muhimu tu kwako kwa sababu ya nyonyo zake. Lakini waliokuwa wenye uhusiano na Bwana, wao uhusiano wao na Mungu ni mkubwa kuliko vitu anavyoweza kuwapa, kubwa kuliko changamoto anazoweza kuwatoa. Wanajivunia uhusiano wao na Mungu kuliko vitu vyake. Hii ndio wiki ambayo tunaenda kuona nitakwenda nikimtumaini Yesu, kwa maana ya kwamba unaweza kushikamana na yeye bila chochote, bila afya njema, bila hiyo ajira, bila hiyo kila kitu hicho nacho, halafu bado unaiambia afya yako, unaambia nafsi yako tulia. Mbona unatulia? Haukai kimya wewe, tulia. Mara umeenda huku, mara umeenda huku, mara mniombe. Tumaini Ambalo halina kesi upande wa Mungu na halina kesi unachopitia, ila lina kesi na nafsi yako. Ukielekeza silaha yako kushughulikia nafsi, umeishughulikia kwa dhati, kwa sababu mazingira yataendelea kugeuka geuka, ila Mungu hageuki. Hali itazidi kuwa tete, lakini bado Mungu ni mwema. Anayehangaika ni mimi mwenyewe, ndio situlii, mara kule mara kule mara kule. Kwa hiyo hata nikinukuu Biblia, ninanukuu Biblia ili Mungu aone ninamtaka afanye kitu. Yaani ndugu zangu, sikiliza, aina hiyo ya uhusiano ni aina ya umaskini wa hali ya juu wa kiroho, na kwa bahati mbaya Ibilisi anaupandisha Ukristo uonekane unaochangamkia na kushadadia maziwa ya Yesu peke yake, vitu vya Yesu, huduma anazotenda yeye. Na kama ukimuuliza Mkristo unawezaje kuwa na Yesu na hali ni sio nzuri, bado ukamshikilia na bado unamfurahia, hilo ndio tumaini ambalo kwenye mikutano hii litainuliwa kwetu mchana wa leo. Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Kama ni shauku yako, simama pale ulipo. Baba yetu wa mbinguni, asante mchana wa leo. Tunakushukuru sana. Wewe ni mwingi wa rehema na fadhili zako. Umetuongoza nasi tumeona unakotaka tufike. Kwa kuwa changamoto hazijawahi kuwa changamoto kabisa, wala wewe hujawahi badilika kutoka wema kwenda ubaya. Siku zote Kalvari inakutangaza ulivyo, na hakuna jua litakayoyeyusha msalaba huo, hakuna mvua itakayogharikisha upendo huo pale Kalvari. Iwe ni tetemeko ama iwe ni mafuriko, wewe ni mwema na utabaki kuwa mwema. Tuokoe na kuchangamkia vitu vyako badala ya kuiambia nafsi ikungojee kwa kimya. Tujalie Mungu wetu kujivunia uhusiano mzuri na wewe badala ya kushadadia vitu unavyotupatia, na vinapopungua inaonekana umetupatia kisogo. Tubariki kila mmoja wetu kwa tafakari hili mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu atubariki.